Yaje ni vipi? Karibu tena kwenye GetToKnow. Leo Aprili 20 nchini Marekani ni siku kubwa sana wavutaji bangi pande zile, au sio? Na hii inaadhimishwa kitaifa kabisa, siku ya kuvuta bangi, yani National Smoke Weed Every Day. Kodi ambao wanaitumia kule nchini Marekani ni 420 au 420, au sio? Inatumika na wachizi kule nchini Marekani ambao wanaadhimisha siku ya kuvuta bangi duniani. Mastaa kibao wamejitokeza na kunogesha sherehe hii. Moja kati ya star kutoka nchini Tanzania ni Adam Mchomvu, ameamua kupost Instagram 420 ikiwa ni ishara kwamba leo ni smoking day, au sio? Ukiachana na Adam, mastaa wengine kibao Marekani ikiwemo Chris Brown, Snoop Dogg pia wamejitokeza hadharani na kupost picha wakiwa wanapongeza siku ya kuvuta bangi duniani. Labda utakuwa na maswali juu ya kwa nini namba 420 inatumika sana, so ngoja nikujuze kupitia hapa GetToKnow ya Dozen Selection. Mtandao wa CNN, jarida la Times pamoja na Mother Jones wameweka wazi kwamba ukweli wa namba 420 Marekani kule California, ambapo kulikuwa kuna kundi la vijana watano ambao ni wanafunzi walikuwa wanafahamika kama Waldos, walikuwa na utaratibu wa kukutana kila siku muda wa saa 10 na dakika 20 jioni kwa ajili ya kuvuta bangi kila siku, au sio? Tabia hiyo iliendelea na kuzaa kodi ambayo ilikuwa inatumika chuoni hapo kabla ya kuwa kubwa sana kule nchini Marekani, na kodi hiyo ilikuwa inafahamika kama 420, yani 420, ambayo ilisambaa kutoka kila kona kule nchini Marekani na wakaanza kuiadhimisha kwamba ni kodi ya kuvuta bangi. Hii ni moja kati ya story kubwa ambayo nimeona nikusanue kupitia GetToKnow ya Dozen Selection. Minute Advance 2, endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection na kutufollow pia kwenye Instagram kama Dozen Selection.